Kama utakuwa unakumbuka vizuri, mwezi Mei mwaka 2018, kauli ya kamanda wa polisi mjini Magharibi visiwani Unguja, Zanzibar, Hassan Nasri ilichukua headlines kwa kiasi kikubwa kuwa watafunguliwa mashtaka watu wote watakaokuwa wanaguna wakiwaona wanawake wenye maumbile makubwa.
Hilo ni shambulio la aibu, tutakukamata tukupeleke mahakamani. Maana wengine wanafikiri ni mchezo tu. Ina maana sababu mama zetu, dada zetu, watoto wetu wenye maumbile makubwa wasitembee mtaani. Maana wakitembea sasa watu wanaanza kukohoa. Wewe una kikohozi, nenda kwako ukakohoe ndani. Huwezi kuwa mwanamke amepita hapo kunakohoa. Hilo ni shambulio la aibu.
Sasa wote tunafahamu kuwa Kamanda Hassan Nasri amehamishiwa Pemba, lakini Ayo TV imefika visiwani Unguja na kumuuliza kamanda wa sasa wa polisi mkoa huo Thobiasi Sedoeka, vipi takwimu za watu ambao wamewahi kukamatwa kwa shambulio la aibu toka tamko la Kamanda Hassan?
Labda nikuambie kwamba sheria iko wazi. Sisi tunaita unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo sheria iko wazi, mtu yeyote atakachofanya makosa ya unyanyasaji, vifungu vya sheria vipo, sheria ipo, tutashughulikia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ole wake mtu yeyote atakayevunja sheria basi, aidha kama ni kulawiti, kubaka, assault aina yote ile, sheria iko wazi.
Lakini kuna mtu ameshawahi kulalamika kuhusiana na
Kwa ujumla ni makosa mengi, tunazungumzia unyanyasaji ni makosa mengi kweli. Hata kumtukana mtu, hata kuonyesha ishara, kumuonyesha nini, iko sehemu ya sheria. Kwa hiyo ni wengi, kila mtu anakuja kwa wakati wake kutoa nini malalamiko yake, na inashughulikiwa kwa mujibu wa sheria iliyopo. Mbio mji wetu wa Zanzibar hapa Unguja tuna kamera za ulinzi za usalama. Kwa hiyo kila jambo unalolifanya usifikiri unaweza kufanya jambo kwa jificha. Kwa hiyo zile kamera zina zoom hata ukucha. Kwa hiyo utakachokifanya tutakufuata mpaka nyumbani kwako. Kwa hiyo ole wako usijaribu. Kwa hiyo kwa kweli kwa ujumla kamera hizi zimetusaidia, na katika eneo letu kuu la kuangalia inasoma uhalifu. Kwa hiyo hatuogopi, wananchi msio na tatizo lolote. Mhalifu yoyote ataonekana, tutamfuata mpaka alipo.